Zingine unaziona, zingine hauzioni,
Izindi urazibona, izindi ntabwo ubona,
lakini mbingu inafanya kazi
ariko ijuru riri kurwana ku bwawe, ku bwanje, kandi ijoro n'umutaga, umunsi ku munsi, ukwezi ku kwezi, umwaka ku mwaka.
kwa ajili yako, kwa ajili yako, tena usiku na mchana, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Mbona punda ione malaika, lakini mwenye macho haoni?
Kubera ko indogobe yabonye umumarayika, ariko ufise amaso we ntiyabona.
Bwana asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Ambia mwenye iko kando yako, adui anapopanga
Uri hafi yawe, umwansi mu gihe ateguye ku bwawe,
kwa ajili yako, Mungu huwa anaona.
Imana iriko irabona.
Acha kuogopa.
Reka gutinya wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho Balaamu akafika huko,
Iherezo Balamu ashika hiyo.
huyu malaika akamwambia aje, sitakuua, nitaachilia uende, lakini maneno nitakayoweka mdomoni mwako
Uyu mumarayika amubwira ngo iki? Sindakwica, ndarekura ugende, ariko amajambo ashyira ku munwa wawe niyo amajambo uza kuvuga.
ndiyo maneno utakayoyaongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Usishangae adui yako aanze kuzungumza maneno ya baraka kwako.
Ntutangare umwansi uza kuvuga ibintu by'imigisha ku bwawe.
Usishangae ukutane na yule mwenye hakutaka ubarikiwe,
Ntutangare ube n'umuntu ataguhezagirwa, atakuvuga ati ngo akira umugisha.
aanze kukwambia upokee baraka. Usishangae mtu akwambie ninakutakia maisha marefu,
Ntutangazwe umuntu akubwiye ngo ndakwifuza ubuzima burebure,
na ni yule alikuwa anataka ukufe.
kandi n'uwashaka kuwupfa.
Mungu huchanganikisha maadui.
Imana icanganisha abansi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huchanganikisha wanani?
Imana icanganisha abansi.
Maadui. Ambia mwenzako hivi, leo umwambie Mungu
Bwira mugenzi wawe ati uyu munsi umubwire Imana yawe
achanganye adui zako, achanganye adui zako.
acanganye abansi bawe, acanganye abansi bawe.
Wengine walete masiri zako kwao,
Abandi bazane amabanga yabo iwawe,
wengine wakuje wakuambie ni nini walikuwa wanapanga, wengine wakuje wakuambie tulikuwa tumesema utakufa tariki fulani.
abaza kubwira icyo bategura, abaza kubwira icyo bakoze kuko kanaka.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Wengine wanaandika mameseji kwa simu,
Abandika bakandika amazina ku telefone,
kumbe ni message za kumpangia,
kumbe ndetse kugutegurira umugambi mubi,
anafikiri anaitumia yule ambaye wako wanafanya naye hii mpango,
akibaza ngo yarungikiye ujya muntu afitanye imigambi,
kumbe hii message inakuja kwako,
kumbe iyo message ija iwawe,
unashangaa kupata hii habari, ati tuko nasema wewe fulani utakufa siku fulani,
ugatanga ubonye iyo nkuru. Tuko tubanza kanaka ku munsi kanaka, uwoza anyandikiye uku.
nani huyu ananitumia hii message? Unapopiga hili simu
Utelefone ku telefone,
anakwambia sio wewe nilikuwa natumia.
ati si wowe nawe nayandikiye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha maadui wafanye nini? Wachanganywe.
Reka abansi bawe bacanganyikirwe.
Mahali tumesoma
Ahantu twasomye
ni pale sasa hii laana inaenda iachiliwe,
naho umuvumo wari ugiye kurekurwa,
na huyu mfalme ameshikana na mtumishi wa Mungu, lakini huyu mtumishi wa Mungu amepewa mwelekeo ya vile atafanya.
n'uyu mwami yafatanye n'umukozi w'Imana, ariko uyu mukozi w'Imana yahawe intumbero y'ukuntu aza gukora.
Sasa anamwambia huyu mfalme, unitafutie sadaka
Rero akabwira uyu mwami, undondeshe ikanwa
na ujenge madhabahu saba.
kandi no ku bicaniro ndwi.
Elewa madhabahu ngapi? Saba.
Tahura ibicaniro ndwi.
Hii madhabahu saba kama ni laana, ni laana ya patia.
Ibicaniro ndwi nimba ry'umuvumo, ni umuvumo ungana gute?
Bwana Yesu asifiwe. Si hii ni laana ya kumaliza hao, lakini huyu anapomwambia jenga madhabahu saba,
Uyu ni umuvumo wo kumara abo, ariko aravuga ati ubaka ibicaniro ndwi,
baadaye ulete mang'ombe tutoe kwa hizi madhabahu saba.
hanyuma kandi no gushyira ku bicaniro ndwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Baadaye anamwambia aje, aseme ubaki unasimama hapo,
Hama agaca amubwira ngo iki? Ugume uhagaze hano,
mimi niende pale niombe Mungu,
jewe ngende yasenga Imana, kuko Imana irigaragaza,
maybe Mungu atajitokeza anipe mwelekeo ya vile nitafanya.
ampe intumbero y'ikintu nza gukora.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo anabaki anasimama kwenye hii madhabahu na sadaka ziko hapo, na ni yeye mwenye sadaka anataka alaani wale.
Araguma ihagaze ahantu ku gicaniro wiwe, n'ibitambo biri aho, kandi niwe wakoze ibyo bitambo ashaka kuvuma bariya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako hivi, wataenda kwa mganga kwa ajili yako,
Bwira mugenzi wawe ati bagenda ku mupfumu ku bwawe,
na huyu aliyeenda kwa mganga atageuka watchman wa mganga,
niwe wagiye ku mupfumu azohinduka umusoda w'umupfumu.
na kile aliyeenda fanya huko,
Icyo agiye gukora hariya,
Mungu atakichanganya.
Imana izogucanganya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajikuta yeye na sadaka yake kwa mganga, amesimama hapo, ajue sasa ifanyike nini, ajue sasa iende aje.
Akisanga we n'igitambo ciwe gihagaze ngaho. Ntazi bigenda gute, ntazi bigenda gute rero.
Kumbe huyu mganga Mungu alishamwambia aje, jaribu kufanya hiyo unataka fanya, uone vile nitakumaliza.
Kumbe Imana yamubwiye ngo iki? Gerageza uko ugomba ukore, urebe ukuntu akumara.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Adui yako kila siku atakuwa chini ya miguu yako.
Umwansi wawe buri gihe azokwama ari munsi y'ibirenge vyawe.
Baki ndani ya Yesu, atawachanganya wajisahau.
Guma muri Yesu, azobacanamwo bonyene bibagira.
Pombe ambayo waliandaa na sumu, ile soda wameandaa na sumu, kile chakula wameandaa na sumu, watakikula wenyewe.
Inzoga bateguye hamwe n'ishano, irya twateguye n'ishano, iriya mfungurwa bateguye n'ishano, bazobirya bonyene ubwabo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Huyu amebaki amesimama,
Wegumye uhagaze,
mtumishi wa Mungu ameenda huko.
umukozi w'Imana yagiye hariya.
Kumbe kule Mungu iko anamwambia aje, hauwezi ukalaani wale ambao nimewabariki,
Kuko hari Imana imubwira ngo iki? Ntabwo ushobora kuvuma abo jewe nahezagiye,
hauwezi ukaua wale ambao nimeachia uzima.
ntabwo ushobora kwica abo nahaye ubuzima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Kila madhabahu iliyojengwa kwa ajili yako, acha leo Mungu ayabomoe.
Buri gicaniro ryubashe ku bwawe, reka uyu munsi Imana ibibomoye.
Kila mahali walipeana sadaka kwa ajili ya maisha yako, acha moto wa Mungu ukarange hizi sadaka na kuzifanya kuwa bure, na mipango zako ziendelee, maisha yako iendelee, watoto wako wabarikiwe, familia yako ibarikiwe, generation yako ibarikiwe.
Bahera batanga ibitambo kubw'ubuzima bwawe. Reka umuriro w'Imana uture ibitambo no kubirya kubusa, imigambi yawe ibandanye, ubandanye, abana bawe Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Huyu amesimama hapo na wengine wakubwa wa hiyo nchi wanasubiri huyo akuje kulaani.
Uyu yahagaze ngaho n'abandi bakuru muri icyo gihugu barinde ngo baze kuvuma.
Sijui walisimama hapo masaa mangapi, sijui walikuwa wanajiuliza nini.
Sinzi bahagaze ngaho amasaha angahe, sinzi ko bibaza iki.
Na mtumishi wa Mungu alipokuja, mambo ikawa tofauti.
N'umukozi w'Imana amaze kuza, ibintu biba bitandukanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ikawa nini?
Biba bitandukanye.
Tofauti. Kile ambacho wao walifikiria si kile Mungu alifanya.
Icyo bari bwibwira ntabwo ari icyo Imana yakoze.
Wale wanaofikiria mabaya kwako, hii ni yao, sio mafikirio ya Mungu.
Abiyumvira ibibi ku bwawe, ibyo ni ibyabo, ntabwo ari ibyiyumviro by'Imana.
Hawa wanapopanga, hii ni yao, haiko ndio mpango wa Mungu.
Abateguye ibyo ni ibyabo, ntabwo ari umugambi w'Imana.
Mpango wa Mungu kwa mtu ni apatishwe wema,
Umugambi w'Imana ku muntu ni aroranirwe, nuko kuroranirwa uko niko Imana irekura buri munsi ku buzima bwawe.
na hii wema ni ile Mungu anaiachilia kila siku kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako hivi, kuwa vile ulivyo wewe
Bwira mugenzi wawe ati: ba uko uri wewe
ni sababu ya wema wa Mungu.
ni kubw'ubuntu bw'Imana,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sababu ya wema wa nani?
kubw'ubuntu bw'Imana.
Maybe walianza kukutafuta na huko kwa tumbo ya mama yako.
Amaze kuza akiri kwa nyoko wawe,
Maybe wakafunga hata kizazi ya mama yako,
kumbure babana n'urubyaro rwa nyoko wawe, ntuzigere uboneka,
usiwahi onekana, lakini haikuzuia ukazaliwa, ukakoma, na leo umefikia mahali huko.
ariko ntibyigeze bizibira. Uravuka, urakura, n'uyu munsi washitse ahantu uri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ujiambie hivi, mimi mimi
Kumbe wibwira ati: jewe, jewe
nitaishi maisha yangu,
nzoba ubuzima bwawe,
nitakula baraka zangu
nzoronka imigisha yanje abansi babona.
maadui wakiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana kubabaika na ile wanapanga kwako.
Ntugitware.